Wainukao juu yako. Bwana atawafanya adui zako wale wanaoomba kwa kinyume na wewe. Unaambiwa kwamba hao wote ni maadui, wachawi, waganga, majini, washirikina, watu wa Illuminati, watu wa Freemason, wote watafanya wawe chini, naye Mungu atakufanya ukawe juu. Ina maana kwamba yeye ni mtetezi wako, na ndipo alisema kwamba vita yetu hatupigani sisi wenyewe, vita yetu hatupigani kwa nyama, ila tunapiganiwa na Bwana, ni yeye anakupigania. Na ndipo maandiko inamalizia na kusema kwamba wainukao juu yako kupigwa mbele yako, au wanaokuinukia kinyume na wewe, au walio kinyume na maisha yako, wanaokukanyangia maisha yako. Inaitangwa kukini wa kisanga kwa lugha yetu. Hiyo ni kubadilishwa maisha, ambao wanakubadilishia maisha na kuambia watakuwa wanakubadilishia, wanapata wanajibadilishia wenyewe. Mchawi atakuwa anajaribu kukushauri, anajipata anajichawi yeye mwenyewe. Mrogi atakuwa anakuroga, anajiroga yeye mwenyewe. Hizo nguvu zote atakuwa anajaribu kukupiga nazo, lakini tunaambiwa kwamba ndio zitakuja kwa njia moja, lakini zitarudishwa mara saba, zitakuja kwa nguvu kwake na hata atakufa. Kwa hivyo wewe mchawi unasikia hii sauti, wewe mrogi unasikia hii sauti, wewe mshirikina unasikia hii sauti, na kuambia siku ya leo ni siku ya kukiri, ni siku ya kuamua kumfuata Mungu. Mungu atakukubali vile ulivyo.